Jina langu naitwa Eden Gideon Mtavililwa, ni katibu wa idara ya vijana KKKT usharika wa Mlandege. Ninapenda kuwaletea tangazo ambalo
Tuhusu vijana. Maoni yangu ni kwamba ninashauri vijana kama wanaweza kunisikia popote walipo, ninawashauri waweze kufika, tuungane pamoja kwenye kijiwe cha vijana ili tuweze kubadilishana mawazo, tusaidiane mahali ambapo mtu mwingine anashindwa, ili tuweze kusaidiana, mwisho wa siku tupate njia ya kutoka. Tunaweza ukakuta tukifika hapo tutapata vitu vingi sana ambavyo vitatusaidia kwenye maisha. Kwa hiyo ninawashauri pia vijana wenzangu mahali popote walipo, Mungu awasaidie tufike kwenye hicho kijiwe.
Mtunza hazina idara ya vijana usharika wa Mlandege, ninawakaribisha vijana katika kongamano la tarehe 8. Mfike katika usharika wa Mlandege mjifunze mafunzo mengi yanayohusiana na habari za Mungu. Nawakaribisha sana sana, mbarikiwe na Bwana. Amina. Tumetamani kuanzisha kijiwe cha hapa kanisani kwa ajili ya vijana ili kuepukana na vijiwe vya huko mitaani, vijiwe vya bangi, vijiwe vya mambo yasiyofaa katikati ya vijana. Tunatamani vijana wawe na kijiwe maeneo hapa kanisani kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu.
Karibuni sana katika hilo kongamano. Kijana yoyote unayenisikia, karibu sana. Yesu anakupenda. Lakini pia ningependa kuzungumzia katika hiki kitu ambacho vijana wanapenda kuanzisha cha kijiwe cha vijana. Hichi kitu ni kizuri sana kwa vijana kwa sababu kitawafanya au kuwavuta hata watu ambao hawaji makanisani, ambao wako huko kwenye vijiwe, basi wakiona vijana wenzao wanafanya kitu fulani, hichi kitu kinaweza kikafanyika chachu, kikawavuta vijana wengine, kikawaleta wakaungana na vijana wengine, kuliko kukaa kwenye vijiwe vya bange, kukaa kwenye vijiwe vya unga. Yamkini tukaokoa jahazi la vijana wengi sana kwa ajili ya hichi kijiwe cha vijana.
Mimi kwa jina naitwa Luginio Sanga, ni mkazi wa hapa Iringa na ni msharika wa usharika wa Mlandege. Mimi nadhani ili kongamano la vijana ni jambo zuri sana, manake vijana watajifunza mambo mengi, watajifunza stadi za maisha. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni zuri kwa wao, watapeana mawazo mbalimbali jinsi gani ya kuendesha maisha yao. Wale walioko shuleni watahamasisha wenzao ili kusudi waweze na wenzao ambao hawajaenda shule waweze kuwa na hamasa ya kwenda kwenye shule. Ni kweli vijana wana changamoto nyingi, ndio maana ili kuepukana na hizo changamoto inabidi wawaalike na wawezeshaji, wapate wawezeshaji ambao wataweza kuwawezesha ili kukabiliana na hizo changamoto.